Anil Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qala, mpokelewa hadithi kutoka kwa Al-Bara ibn Azib aliyefariki mwaka wa 72 Hijiria, radhiyallahu anhu, katika masahaba waliohudhuria vita vingi, na vita vyake vya kwanza ni vita vya Uhud radhiyallahu anhu. Qala, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema alisema an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Bara bin Azib, idha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha ataita madja'aka, pindi utakapo yaendea mahala pako pa kulala. Idha ataita madja'aka, madja'a ni mahala unapoelekea kulala, sehemu unayoelekea kwenda kulala. Madja'a, maf'ala, na hii ni wazni wa dharfu al-makan, maana yake ni sehemu maalumu ya kulala, ya kuweka ubavu. Wadaj'u ni ule ubavu wa kulalia. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu tatajafa junubuhum anil madaji'i, waumini wa kweli ni wale ambao tatajafa junub, mbavu zao zinayaacha yale maeneo ya kulalia. Kwa madja'a, utakapoendea sehemu yako ya kulala, kama ni kitanda, kama ni godoro, kama ni chini, basi Mtume anasema fatawadda, tia udhu, chukua udhu, udhu akali salati, ule udhu wako ambao unautia kwa ajili ya swala, ule ule udhu ambao huwa unautia kwa ajili ya sala. Kwa utafanya vile vitendo vyote ambavyo unavifanya kwa ajili ya swala. Lakini uhalisia udhu huu si kwa ajili ya kwenda kuswali. Udhu huu si kwa ajili ya kwenda kuswali. Lakini unapoendea kitanda chako kwenda kulala au sehemu yako kwenda kulala, basi tia udhu, udhu wako ule ule ambao unautia kwa ajili ya swala. Qala thumma taji', kisha jilaze, ala shiqqika al-ayman, kwenye ubavu wako wa kulia. Shiqqika al-aymani, ubavu wako wa kulia. Yani jilaze sehemu yako, anza kulala kwa kuweka huu ubavu wako wa kulia ndo uelekeze chini. Wa hadha yaqulu ahlul ilmi, na hii unasema miongoni mwa hekima za kulala ala shiqqi al-aymani, wanasema faida ya kwanza, wanasema faida ya kulala kwenye ubavu wa kulia, wanasema li'annahu ad'a ila an-nashati, hili tendo linavutia sana uchangamfu, linapelekea sana kuchangamka. Waliktifai bilqalili minan naumi, na ni tendo linalosaidia mtu kutoshezeka na usingizi mchache. Faida ya kwanza hii. Kwa nini tunalala na ubavu wa kulia? Faida ya kwanza, tunalala kwa ubavu wa kulia kwa sababu ad'a ila nashati, linavutia, linapelekea sana kwenye kuchangamka. Waliktifau bilqalili minan naum, na kutosheka na usingizi mchache. Nilala ubavu huu mara nyingi akiamka na kuwa mtu mchangamfu, lakini pia anaweza akalala muda mdogo sana na usingizi ule ukawa umemtosha. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, unasema ahlul ilmi, wa a'wanu 'ala al-istiqadhi fi akhir al-layl, na ni msaada mkubwa sana wa kuweza kuamka mwishoni mwa usiku. A'wanu 'ala al-istiqadhi fi akhir al-layl, ni msaada mkubwa sana wa kukuwezesha kuamka nyakati za mwisho za usiku. Mbili. Tatu, wa anfa'u lilqalbi, na tendo hili lina manufaa makubwa sana kwenye moyo. Tendo hili lina manufaa makubwa sana kwenye moyo. Moyo wako unanufaika sana wakati wa kulala ikiwa utalala kwa kuweka ubavu wako wa kulia. Fahamu moyo huko huku, kwa hiyo ukilala hivi ni anfa'u liqalbik, anfa'u liqalbik. Hizi ni sababu tatu ambazo wanawachuoni wanazitaja na zinginezo zipo za sababu ya mtu kulala kwa ubavu wa kulia. Na ukijaribu hivyo utaona kabisa ya kwamba ukilala kwa ubavu wa kulia unakuwa ni mtu ambaye ni mwenye nashati na uchangamfu kisawasawa, na hata jambo la kuamka usiku wewe kwako ni jepesi. Ukiamua tu kuamka jikuta unaamka haraka haraka, tofauti na hivyo ukilala chali au ubavu wa kushoto. Qala, sema thumma qul, Kisha utakapokuwa umejilaza hivyo, kisha sema maneno yafuatayo: Allahumma, Allahumma, ewe Mola wangu. Naam, lazima tudadisi baadhi ya mambo. Allahumma asili yake nini? Ha? Ya Allah, asili Allahumma maana yake ya Allahu, ewe Allahu. Ile ya Allah, ile hamza ile Allah, ile hamza Allah imebadilishwa kuja kuwa mimi, yallahumma, yallahumma. Asili kwa kama sema Ibn Malik, yallahumma, yallahumma. Kwa ile a imebadilishwa kuja kuwa mimi, ndio nimesema Allahumma, lakini asili ni ya Allahu, ewe Mola, ewe Allah. Aslamtu wajhi ilaika, nimeusalimisha uso wangu kwako wewe, nimeusalimisha uso wangu kwako wewe. Wengine wanasema nimeisalimisha roho yangu kwako wewe, nimeisalimisha roho yangu kwako wewe, lakini uso wangu, mwili wangu, uso wangu, kwa maana roho yangu pia nimeisalimisha kwako wewe. Kwa maana gani? Auda'tuha amanatan ladaika, nimeuacha kwamba huu uwe ni amana kwako wewe. Auda'tuha amanatan ladaika, nimeuacha kwamba wewe ndo mwenye dhima na amana na huo mwili wangu na uso wangu. Wafawwadtu amri ilaika, nimelikimbiza au na nimeliegemeza amri, jambo langu, ilaika, kwako wewe. Siku zote tumekuwa tunasema fawwadtu amri ilaika, nimelikimbilizia jambo langu kwako wewe. Mara kwa mara huwa tunasema ya kwamba katika kanuni ambazo zipo za lugha ya Kiarabu, anna almufrada idha udhifa, naam, mufrad ikiegemezwa basi inakuwa inajulisha juu ya umum. Kwa hiyo kama hapa amri, amrun ni mufradun na hii ya sukuni ni mudhafu ilayhi. Kwa hiyo mufrad inapoegemezwa inakuwa ay umuri, wa fawwadtu umuri ilayk, na nimeyaegemeza, nimeyakimbilizia mambo yangu yote kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, nikiwa nini natarajia antakfiani bikulli shay, unitosheleze kwa kila kitu. Nimekimbilizia mambo yangu yote kwako wewe ili uweze kunitosheleza ewe Allah subhanahu wa ta'ala, bikulli shay, kila jambo la khairi nitoshelezee mimi, vile vile unihami, unitetee, unikinge na shari na kila mabaya. Ndio maana wafawwadtu amri ilaika, kama alivyokuwa nasema Musa na wengineo, wafawwadtu amri ila Allah wa alja'tu dhahri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika. Alja'a vile vile kuukimbilizia, kwa sababu neno lajaa masdari yake allujuu, allujuu wallajiun, hawa ni wakimbizi. Wakimbizi wanatoka mikoa manchi mbalimbali, wakija kwetu wanaitwa allajiun, wakimbizi. Allajiun ni wakimbizi. Kwa hiyo aljaa wa alja'tu, na nimeukimbilizia dhahri ilaika, mgongo wangu kwako wewe. Nimeukimbilizia au nimeukimbilia au nimeukimbilizia, nimeuelekeza mgongo wangu kwako wewe, bimaana jasadi, maana mwili wangu wote, kuanzia kichwa changu, miguu yangu, vyote nimevielekeza kwako wewe. Ndio maana kwenye Qur'an tunasemaje? Qur'an inasemaje? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya, la wajjahtu wajhiya, wajjahtu wajhiya lillahi, nimeuelekeza uso wangu lillahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ule mwili wangu mimi wote mimi nimeuelekeza kuwa upo tayari mwili huu kukutii wewe subhanahu wa ta'ala. Viwiliwili vyangu vyote viko tayari kukutii wewe. Kwa nimeuelekeza na mimi mgongo wangu kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, kwa nini nimevielekeza vyote hivi kwa Allah? Uso wangu nimeuelekeza kwa Allah, mambo yangu nimeelekeza kwake, mgongo wangu nimeuelekeza kwake yeye. Kwa nini? Raghbatan, nimefanya hayo yote raghbatan, kwa ajili ya kutamani rahma zako. Kwa raghbatan ni kwa ajili ya kutamani huruma zako, ndo raghbatan. Nimeyafanya hayo yote, nimeelekeza hayo yote raghbatan, ni kwa ajili ya kutamani fi rahmatika, huruma yako, nipate huruma yako, kwa sababu rahmatuka, na rehema yako Allah subhanahu wa ta'ala, wasi'at kulli shay, imevienea kila kitu. Bali vile vile warahbatan ilaika, nimevielekeza vyote hivyo, uso wangu, mambo yangu na mgongo wangu, nimevielekeza vyote hivyo rahbatan ilaika, kwa ajili ya kukuogopea wewe na adhabu yako. Rahbatan, kwa ajili ya kukuogopea wewe na kwa kuiogopa adhabu yako, kwa kutamani huruma yako na kwa kuhofia adhabu yako. Kwanza kwa kukuhofia wewe na kwa kuihofia adhabu yako, ndio rahbatan. Ndio maana mimi nimeuelekeza uso wangu na mwili wangu na mambo yangu yote kwa kutamani na kwa kuhofia. La maljaa, kwani hali ilivyo uhalisia ni kwamba la maljaa, hakuna makimbilio, hakuna makimbilio, wala manja, wala hakuna mahala pa kuokolewa kutokamana na adhabu zako. Wala manja minka, na wala hakuna pa kuokolewa kutokamana na adhabu yako. Minka ay min uqubatika, kutokamana na adhabu yako. Illa ilaik, isipokuwa kujielekeza kwako wewe, kutaka msamaha wako na kutaka huruma yako Allah subhanahu wa ta'ala. La malja, hakuna makimbilio, wala manja minka, wala kujikinga kutokamana na adhabu yako. Manja minka, wala pa kujikinga na kutokamana na adhabu yako, illa ilaika, isipokuwa kujielekeza kwako wewe kwa kutaka msamaha wako Allah subhanahu wa ta'ala. Anayasema haya maneno mtu hali ya kuwa kaweka ubavu wake chini. Allahumma, ewe Mola wangu, amantu bikitabika, nimekiamini kitabu chako, alladhi anzalta, ambacho umekiteremsha. Nimekiamini Qur'ani, nimeiamini kwamba hii Qur'ani anzaltahu ila nabiyik, umeiteremsha kwa nabii wako. Naamini hicho kitabu, nakiamini hicho kitabu. Wabinabi anzalta wabinabiyika, nakiamini hicho kitabu ambacho anzalta, umekiteremsha. Na bila shaka Qur'ani munazzal min indillahi, imeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, munajjaman ay mufarraqa, kutofautisha tofautisha kidogo kidogo. Kwa nakiamini kitabu cha Qur'ani ambacho umekiteremsha. Kwa sisi tunaamini Qur'ani ni kitabu munazzal. Qur'ani haija jumlatan, Qur'ani haijateremka jumlatan. Wa binabiyika alladhi arsalta, na ninamwamini vile vile nabii wako uliyemtuma. Haya maneno yanathibitisha kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ni nabiyan wa rasula, ni nabii pia vile vile nani? Rasul. Anasema wa binabiyika alladhi arsalta, na ninamwamini nabii wako uliyemtuma. Kwa hiyo mtume wetu sisi ni nabii mwenye kuelezea habari ya Mola wake kubwa, lakini pia ni mursalun, ametumwa ifanye hiyo kazi. Kwa hiyo pia namwamini. Na ukiona viwili hivi, al-imanu bil kitabi wal imanu bir rusul, ni katika nguzo ngapi za imani? Ni katika zile jumla za nguzo za imani sita. Kwa hiyo mtu anapoweka ubavu wake anathibitisha tauhidi na imani hii, kuamini Qur'an na kuamini vile vile mtume. Kisha Al-Bara bin Azib baada ya kusema hayo maneno akatoa sasa fadhila za mtu akisema haya maneno. Anasema fa in mutta min lailatik, ikiwa Mtu utakufa usiku wako huo. Fa in mutta min lailatik, ikiwa utakufa usiku huo, fa anta ala alfitrati, basi wewe utakuwa katika umbile la Uislamu. Fitra, umbile la Uislamu, maumbile yale umbile la dini ya Kiislamu. Manake utakufa hali ya kuwa muwahidun, utakufa hali ya kuwa ni mtu wa tauhid, utakuwa ni Muislamu. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah. Hili ndilo umbile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewambia nalo wanadamu. Na siku hadithi zingine za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazungumzia hivyo kwamba mtu atakapokuwa anakufa amelala, anamuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala, ikiwa amemwandikia kufa basi amfishe akiwa katika waja wake waliokuwa wema. Ikiwa utaniandikia kuondoka wakati huo usiku, basi ewe Mola wangu niweke katika zumratu salihin, katika kundi la watu wema. Kwa sababu an-naumu ni usingizi, ni kifo kidogo, kama Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia ndani ya Qur'ani, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, au aya nyingine sura Zumar, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, alafu wallati lam tamut fi manamiha, wallati lam tamut fi manamiha. Allah ndiye ambaye anazifisha nafsi. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, kipindi zinakufa, kipindi zinaondoka duniani, anayezifisha ni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malakul mauti. Kisha akasema wallati lam tamut fi manamiha, na zile nafsi ambazo hazijafa wakati wake wa usiku. Maana yake inaonyesha kuna zile nafsi ambazo hazijafa wakati wa usiku, lakini uhalisia usiku wake inakuwa ni sehemu ya kufa. Usiku ni sehemu ndogo ya mtu kufa. Kwa hiyo ndio maana anasema fa in mutta min lailati, ikiwa utakufa usiku wako huo na umeiomba hii dua na umejielekeza kwa Mola wako kwa kiasi hiki, fa anta ala alfitrati, basi wewe upo katika kundi au upo katika umbile la Kiislamu. Maana yake unakufa hali ya kuwa ni mu'min, na yale maombi mengine ya dua yanayothibitisha hivyo kwamba uombe ukiwa unakutanishwa na watu waliokuwa wema. Al-Bara bin Azib anasema Mtume akaniambia waj'alhunna, na usifanye na ufanye huo uradi huu na hii haya maombi yafanye akhira ma tatakallamu bihi, mwishoni mwa kile unachokizungumza. Jalia haya maneno haya huo unayasema mwisho, yawe ndo ya mwisho katika yale utakayozungumza wakati wa usiku. Sababu umekaa na mama watoto pale, mmezungumza mmezungumza mmezungumza, ili sasa bwana kauli iishi hapa, hapa tulale. Basi jalia hii dua ndiyo iwe lugha yako ya mwisho kuzungumza. Waj'alhunna akhira ma tatakallamu bihi. Qala, akasema Al-Bara bin Azib bihirsihi, kwa pupa yake ya kutaka kujua ukweli na kutaka kujifunza, faradadtuha ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, faradadtuha, nikairejelea nikairudia ile dua, ala nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya mtume alayhi salatu wasalam. Kama na mimi nikaanza kuisoma sasa ile dua, Allahumma aslamtu wajhi ilaika, nikaanza kuirudia, nimeenda nimeenda. Falamma balaghtu, na pindi nilipofikia kwenye maneno ya kusema Allahumma, ewe Mola wangu, amantu bikitabika alladhi anzalta, nimekiamini kitabu chako ambacho umekiteremsha. Qultu, baada ya hapo nikasema wa rasulika alladhi arsalta, na mtume wako ambaye umemtuma. Niliposema maneno yeye kule mtume aliniambia wa binabiyika alladhi arsalta, mimi hapa niliporudia nikasema wa rasulika alladhi arsalta. Qala, mtume akasema la, hapana, sio hivyo, sio hivyo kabisa. Wa nabiyika alladhi arsalta, Na nabii yule ambaye uliyemtuma.